Kwa sababu kimya kina tafsiri nyingi, kimya kina tafsiri nyingi. Kibaka akiwa ameiba au mwizi ameiba akawa anakimbizwa, mtu anayemkimbiza ameshika panga au hajabeba chochote, anakimbizwa kimya kimya, iwe usiku au mchana. Yaani mwizi kaiba, anayemkimbiza mwizi hapigi kelele. Huyu mwizi hupiga kelele yeye, hupiga kelele yeye. Yaani mwizi kaiba, anakimbizwa kimya kimya. Mwizi huwa na maswali mengi kwamba huyu ndugu anayenikimbiza anataka niue kimya kimya, bora nipige kelele nitapigwa, ila sitauawa, naweza nikapelekwa polisi. Lakini kunyamaza hivi tunakimbizana kimya kimya, nitaka kwenda kuishia, huyu mtu anataka niwe kimya kimya na mi nife. Hii tafsiri ya ukimya manake nini? Tafsiri ya ukimya, haya mambo yanavyoendelea, tafsiri yake nini? Serikali mmenyamaza, hizi taarifa mjasikia kwamba Mbarikiwa ameshatoa taarifa, ametoa taarifa kwamba aliyeua mtoto wake ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyoko sasa, lakini unakuta masaa 24 yamepita, hamna tamko la serikali kwamba huyu mtu mwongo, huyu mtu ni ukweli. Na huu kimya tueleweje? Si wananchi tunajuaje tuko salama? Tueleweje huu kimya tafsiri yake nini? Mnavyokuwa mnanyamaza tafsiri yake nini? Mbona nchi hatuelewi? Mbona nchi hatuelewi? Yaani tunaendaje? Hatuelewi. Hatuelewi nchi inavyo, yaani mnavyokuwa mambo ya matukio kama yanaendelea, hatuelewi. Leo hii baba ana kesi mahakamani, kesi yenyewe ambayo haieleweki mbele wapi nyuma wapi. Tuna kesi mahakamani mpaka sasa hivi kwa sababu eti anaendesha taasisi pasipo kusajiliwa. Hivi nyinyi, hii serikali, mnataka watu tuwe waovu? Mnataka watu tuwe waovu? Kwa sababu kila kona, yani kila kona ni kumekaza, yani kila kona ni ya kueleweki, kila kona hamna sehemu pa kupumzika. Japo viongozi mkisimama kwenye majukwaa mnasema amani, amani, tunaopiga mwingi, nchi imekaa vizuri, tunaopiga mwingi. Mnaopiga mwingi wapi? Mnaopiga mwingi wapi? Matukio kama yanaendelea, ya mauaji yanaendelea. Huyu mwingine Kagera tusikia amepigwa risasi, kapigwa risasi, haeleweki aliyempiga risasi nani, haeleweki. Huyu kiongozi wa CCM, sio alikuwa mwenyekiti wa vijana CCM, sio alikuwa na kiongozi gani wa CCM, aliye wa Kagera kapigwa risasi. Chalamila anapiga kelele kweli, msiseme serikali inatumaga watu kufanya mauaji. Si serikali watu tume watu kufanya mauaji. Sasa mbona mauaji ambayo yanatokea hamtoi tamko? Mbona Mbarikiwa amesema aliyemuua mwanae hakufa kwa kifo cha kawaida, aliyemuua kamtaja, mbona amenyamaza mpaka sasa? Tueleweje? Nyi serikali tueleweje? Mbona hatuelewi? Viongozi hatuelewi, si wananchi hatuelewi. Tunakuwa kwenye kigugumizi. Huu kimya tafsiri yake nini? Yaani huu kimya tunavyokuwa kimya hivi tueleweje kitu gani ambacho kinaendelea kwa ajili yetu? Huenda na sisi tutauawa kwa sababu tunapozungumza hivi hampendi, hampendi, yani serikali hampendi tunapokuwa tunaongea vitu ambavyo ndo uhalisia ulioko tunaoishi nao mtaani, uhalisia wa mambo yanavyoendelea, hamtaki tuongee. Mnataka tuwe tunaongea tuna kuwasifia. Hapana, kama viongozi mtafanya vizuri tutawasifia. Viongozi mnapofanya vizuri tutawasifia, mnaopiga mwingi tutawasifia, lakini pale ambapo mambo yanaharibika tutaongea mambo yanaharibika, hatuelewi, hatuelewi. Mambo yanakaa vibaya tutaongea, mambo yanakaa vizuri tutawasifia, mambo yanakaa vibaya tutaongea. Kama kuna namna ya kubadilisha basi mbadilishe namna za uendeshaji mambo, mbadilishe. Mbona wenye haki wananyanyaswa wamenyamaza? Nyie viongozi, mbona wenye haki wananyanyaswa mmenyamaza? Masa mnaopiga mwingi wapi? Si ndo raia? Mnaopiga mwingi wapi? Mnaopiga mwingi wapi? Mimi niko Mbalali, niko Chimala. Hata mkitaka kuja kunikamata, niko Chimala, niko Mbalali, Kapunga, nipo Kapunga, Saitwani. Peupe tu, niko peupe tu, niko hapa kikosi kazi cha Injili, niko hapa. Niko hapa nazungumza haya kwa sababu ndo vitu ambavyo vinaendelea kwa baba yetu Mbarikiwa. Tukinyamaza kesho itakuja kwangu. Si sio nyumbu kwamba tufe kimya kimya. Inauma mwenye haki kunyanyaswa. Inauma mwenye haki anapiga kelele na lalamika. Inaonekana ni machozi ya samaki kwamba akitoa machozi yanaishia tu kwenye maji. Kwa hiyo unahisi kama samaki anachekelea na nini? Analia, kilio chake hakisikiki. Viongozi menyamaza. Ametoa taarifa kuhusu aliyemuua mtoto wake, kamtaja, kaweka mtandaoni. Hakuna anayetolea tamko lolote, serikali imenyamaza, hakuna ulinzi unaenda kwake, hakuna hatua ya kisheria inayotolewa. Tueleweje? Tueleweje kama Mbarikiwa amenyamaziwa hivi, si akina Kajambanani, si ndio utapotezwa tu na yeyushwa tu. Hakuna kupiga kelele. Kama Mbarikiwa ambaye mtu anafahamika ni mhubiri, ni mchungaji tena mwenye haki, ametoa taarifa ya kuhusu aliyeoa mtoto wake, mmenyamaza. Anahubiri haki, kakamatwa Sweka, pelekwa kesi mahakamani, mpaka sasa ana kesi mahakamani.
Kwa vitu ambavyo havieleweki. Kosa lake nini? Kuhubiri watu waache bangi, kuhubiri watu waache kujichua, kuhubiri watu waache wizi, kuhubiri majambazi waache ujambazi, na vitu vyake havijaficha, viko dhahiri. Mnampeleka ndani nchi, mnataka watu tuishi kwa aina gani? Au mnataka majambazi waendelee kulandalanda mtaani alafu wenye haki tujae magerezani? Kwa sababu mwenye haki ana kesi mahakamani, anapelekwa mahakamani ili aende gerezani, na hatujui kitakachotokea gerezani ni nini. Atarudi, hatuelewi. Hatuelewi kwa sababu nyinyi ndio mmeshika mpini. Nyinyi ndio mmeshika mpini. Tunazungumza haya ni machozi ya samaki, ni machozi ya samaki analia chini ya bahari. Machozi yake hayaeleweki, kilio chake kwa viongozi hakina mantiki yoyote, ndio maana amenyamaza. Hata alivyotoa taarifa ndio maana amenyamaza. Lakini sisi tutaongea, hata kama tutauawa, atatupeleka pabaya. Ni kweli mtatuchukulia hatua, tuchukulieni, nyinyi ndio mmeshika mpini, sawa, lakini hii nchi ni ya wote, hii nchi ni ya Mungu, hii nchi ni ya wote, wote tumejikutamo tu, tupo kwenye hii nchi ya Tanzania. Tusinyanyasane kipumbavu hivi, tusipelekane kiovyo ovyo hivi, hapana. Kila mtu ana haki ya kuishi. Kama tuna haki ya kuishi basi tumalizeni. Nyi wenye haki ya kuishi muendelee kuishi. Tusiongee uovu unaoendelea. Kwa nini tusiongee? Kwa nini tusiongee? Kwa nini tusiongee? Ni kweli utafungwa, mtatuchukulia hatua kali za kisheria. Tunajua kwamba mtatuchukulia hatua kali ya kisheria, mtatua kimya kimya. Yote hayo yapo kwenye uwezo wenu. Mnao uwezo, Mungu akiruhusu, mnao uwezo wa kutufanya chochote, wa kutufanya chochote, wa kutunyamazisha kwamba hivi na vinapiga piga kelele vinakela, mkatunyamazisha. Huo uwezo mnao. Huo uwezo mnao, lakini hatuwezi kunyamaza tufe kama nyumbu.